Tena Bwana, neno lako ndio Bwana tulijue tu tena roho yako hayatakuwa ndio haya bure haya maneno yako. Yes. Funika macho yako. Mungu uliye hai, wewe ni Mungu na zaidi yako hatuna Mungu aliye kama wewe. Sante kwa ajili ya muda mwingine tena ambao umetupa watoto wako kuweza kusikiliza ujumbe wa neno lako la uzima. Mungu, asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umenipa mtumishi wako. Ilikuwa ni ratiba yako siku ya leo kwenye ulimwengu wa roho, ulipanga lazima nitakuwepo mahali hapa, na ndivyo ilivyokupendeza na ndivyo ilivyokuwa, e Bwana. Nami nakuomba Mungu mtakatifu, sema na watoto wako hawa kwa lugha nyepesi, maana wako tayari kusikia. Sema na mama huyu, sema na baba huyu, sema na kijana huyu, sema na binti huyu, maana wako tayari kusikia. Na nyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye fahamu zao na akili zao, wakapate kuelewa na maandiko. Kanisa tuseme amina. Ngampigia Bwana makofi mazuri yako, mtumishi anakusalimia. Kanisa, haleluya. Pende kumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wetu wa ushirika ambao imewapendeza tena kunipa nafasi ya kusimama mbele ya Mungu na mbele zenu washirika wa ushirika wa Kimanga. Na nipende kumshukuru mchungaji ambaye atakuwa kwenye zamu ya wiki hili la masifu ya jioni, Evening Glory, na imempendeza mchungaji tushirikiane pamoja kwenye wiki hii. Kwa hiyo mimi naanza leo na nitakwenda Jumatatu na Jumanne, si ndio mchungaji? Tutakuwa pamoja, lakini mimi naenda leo mpaka Jumanne. Baada ya hapo mchungaji ataendelea, lakini wiki nzima tuko pamoja jioni. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji aliponiambia hivyo ilibidi nigairishe ratiba moja. Nilitakiwa niwepo Tabata Kuu kwa ajili ya Evening Glory wiki mbili, lakini nikaomba pale nisianze kesho. Kwa hiyo amenikubalia, kuna mwenzangu ameenda pale, kwa hiyo mimi nitaanza tarehe 2 mpaka tarehe 13. Amen. Ili tutiane joto na mchungaji mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na moto utawaka. Bwana Yesu asifiwe. Usipange kukosa katika Evening Glory. Mungu akupe neema, na muda wetu ni mzuri. Tunaanza saa 12 mpaka saa 2 usiku. Tuna muda mzuri sana. Amen. Yale mahitaji yako, maombi yako ambayo naomba yamkini yameshindikana kwa muda mrefu, tutamwomba Bwana na Mungu atatusaidia. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nisiwe na maneno mengi na muda wetu ni mchache, na hivi sasa ni saa 1:51 kwa saa za Afrika Mashariki. Juzi nilikuwepo external kwenye ibada hizi za asubuhi, nilijikuta ibada ya kwanza napewa dakika 10. Yaani sio napewa, maana dakika 10 ndio zinazoamua tumishi ufundishe. Sio unataka, dakika zinakuamrisha muda. Kwa sababu pale wanaanza saa 12 kasoro dakika 15. Saa 1 kasoro dakika 15 watu mwenje. Hiyo spidi yake mpaka unamuonea huruma mwinjilisti. Lakini nilihubiri dakika 10 na Mungu akanisaidia nikamaliza vizuri. Baada ya pili Na hapa naomba nihubiri dakika 20. Dakika 20 nafikiri zitanitosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka saa 2:12 nitakuwa naachia maiki. Dakika 20 zinanitosha. Bwana Yesu apewe sifa. Una amani mtu wa Mungu? Basi kichwa chetu cha somo ni hiki ambacho tutakuwa nacho katika wiki hii. Kichwa chetu cha somo ni hiki: unapopitia katika jaribu. Unapopitia katika jaribu au majaribu. Inawezekana una jaribu moja au una majaribu mawili au matatu pia. Lakini unapopitia katika jaribu unatakiwa kufanya nini? Kule mwisho kuna alama ya kuuliza. Unapopitia katika jaribu au majaribu unatakiwa kufanya nini? Lengo la somo ni hili. Lengo la somo ni hili: kumfundisha mtu mbinu zitakazomwezesha kushinda jaribu. Kumfundisha mtu mbinu, kumfundisha mtu mbinu zitakazomwezesha kushinda jaribu. Kumfundisha mtu mbinu zitakazomwezesha kushinda jaribu. Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza 10:13 inasema hivi: jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Hebu sema lililo kawaida ya wanadamu. Rudia tena. Sema tena kwa sauti kubwa. Lililo kawaida ya wanadamu. Yaani hata kama hutaki upite katika jaribu, lakini Biblia tunaisoma inasema ni kawaida ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza nalotaka kulisema, jaribu ni sehemu ya maisha. Jambo la kwanza nalotaka kulisema, jaribu ni sehemu ya maisha. Geukie jirani yako mwambie jaribu ni sehemu ya maisha. Tingishe bega lake, mtingishe, mwambie jaribu ni sehemu ya maisha. Uliokaa na jirani yako karibu, mtingishe bega tena, mwambie jaribu ni sehemu ya maisha. Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani hata kama hutaki, manake inawezekana ukawa hutaki, lakini ninachotaka ujue kwamba jaribu ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya maisha. Maana yake ni hii: katika safari ya maisha unaweza ukakutana na jaribu wakati wowote. Maisha ni safari. Maisha ni safari. Kwa hiyo katika safari ya maisha unaweza kukutana na jaribu wakati wowote na muda wowote na mahali popote, wakati wowote Mahali popote, popote pale unaweza kukutana na jaribu. Ghafla jaribu limetokea. Jaribu limetokea. Tunachotaka kukufundisha wiki hii, mbinu za kukusaidia, mbinu za kukusaidia wewe ambaye yamkini unapita kwenye jaribu, unapita kwenye jaribu sai, au huenda ikawa haupiti kwenye jaribu sai, lakini huenda ukakutana nalo. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Inawezekana saa hii upiti kwenye jaribu. Huna jaribu kwenye ndoa, huna jaribu kazini, huna jaribu kwenye biashara, huna changamoto ya afya, huna jaribu la watoto, lakini unaweza ukakutana nalo kama bado upo duniani. Kwa hiyo tunakufundisha mbinu ili kwamba utakapokutana na jaribu ujue jinsi ya kutoka. Na kama unapita kwenye jaribu, tukufundishe mbinu ujue namna ya kushinda hilo jaribu. Kanisa, haleluya. Na wiki hii ninakutangazia kabisa katika jina la Yesu, kama unapita kwenye jaribu, ujiandae kutoka kwenye jaribu katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kama unapita kwenye jaribu, ujiandae kutoka kwenye ule jaribu, kwa sababu Biblia inasema Mungu atafanya mlango wa kutokea. Maadamu mtumishi wa Mungu amenipa kichwa hichi nianze nacho, uwe na uhakika Mungu kamsemesha ya kwamba kuna watu wanapita kwenye majaribu na Bwana anataka kufanya mlango wa kutoka kwenye jaribu ulilo nalo mama, wa kutoka kwenye jaribu ulilo nalo baba, wa kutoka kwenye jaribu ulilo nalo kijana. Washindi wangesema amina. Wanaotaka kutoka kwenye majaribu hapa wangesema amina. Pigia Bwana makofi mazuri na vigelegele hapa. Kanisa, haleluya. Sasa nataka nikwambie ni wiki ya kutoka kwenye majaribu. Ni wiki ya kutoka kwenye majaribu. Na kama utaingia kwenye jaribu baada ya somo tutakalokufundisha wiki hii, hata lije jaribu la namna gani, kwa mbinu tutakazokupa utashinda jaribu lako. Sema amen. Wako wapi washindi hapa wanaokwenda kushinda majaribu kuanzia leo? Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakufundisha mbinu. Hebu sema mbinu. Hebu sema tena mbinu. Siku zote kama ulikuwa hujui, hata vitani wanachofundishwa wanajeshi ili waweze kushinda ni mbinu. Tulipokuwa tunafanya mazoezi ya ngumi miaka ya nyuma kwenye ule mchezo wa karate, tulikuwa tunafundishwa mbinu. Ukiwa na mbinu umemshinda adui. Adui akikushinda mbinu umeshindwa. Ukiwa na mbinu umemshinda adui. Adui akikushinda mbinu umepigwa. Umepigwa. Kwa hiyo tunataka tuwafundishe mbinu na tunamwamini Bwana atatusaidia. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Na nikwambie ya kwamba hapa duniani hakuna mtu anayeweza kukwepa asiingie kwenye jaribu pindi tu jaribu linaporuhusiwa lije kwako. Ngoja nirudie. Mtu anayeweza kukwepa asiingie kwenye jaribu. Jaribu pindi tu linaporuhusiwa lije kwako. Hakuna mtu anaweza kukwepa. Hata Yesu mwenyewe hakuweza kukwepa. Sio wewe tu. Yesu alikuja kama mwana wa Mungu, alikuja kama Mungu kweli, hakuweza kukwepa. Hakuweza kukwepa. Kwa hiyo jaribu linaporuhusiwa lije kwako, huwezi kukwepa. Litakuja. Ila tu jaribu linapokuja kwako, hutakiwi kushindwa. Unatakiwa ulishinde jaribu. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Sasa ngoja nizungumze mbinu moja, Kama nitaweza kuzimaliza hizi mbinu tatu, nitashukuru kwa dakika zangu 10 zimebaki. Ikifika 12 naachia maiki.
Dakika 8 zilizobaki, 10 hizi. Kumbuka tunaangalia unapopita katika jaribu unatakiwa kufanya nini? Namba moja. Namba moja. Unatakiwa kuwa na utulivu. Unatakiwa kuwa na utulivu. Unatakiwa kuwa na utulivu. Unapopita kwenye jaribu unatakiwa kufanya nini? Namba moja. Unatakiwa kuwa na utulivu. Hebu sema utulivu. Sema tena utulivu. Sema tena kwa sauti kubwa, utulivu. Utulivu. Watu wengi tunapopita kwenye jaribu tunachopoteza ni utulivu. Kama hujapita kwenye jaribu huwezi kunielewa. Lakini siku ukija kupita kwenye jaribu utanielewa ninachosema. Ukipita kwenye jaribu unapoteza utulivu. Unapoteza utulivu wa mwili, nafsi na roho. Unapoteza kabisa. Kabisa. Ukipata nafasi ya kusoma kitabu cha Ayubu, kamsome mkewe Ayubu. Nitakufundisha ambayo katika huko mbele tunapokwenda, lakini nitakufundisha alifika kipindi akapoteza utulivu. Mke wa Ayubu amepoteza utulivu. Ayubu anayepita kwenye jaribu ana utulivu. Kuna mtu hajaelewa. Ayubu ameingia kwenye jaribu, watoto hamna, mifugo imekufa, yeye amepita kwenye situation ngumu ya afya na wakati mgumu. Mke amepoteza utulivu, na mke anafika kipindi anamwambia mme wangu, yani mimi kusema ukweli niko tayari niwe mjane. Kwa staili hizi hapana, nimefika mwisho. Huruma za kibinadamu nitakufundisha wiki hii. Nitakufundisha. Kwa hiyo akamwonea huruma mume wake, lakini mke alishapoteza utulivu kwenye jaribu. Mme ana utulivu. Na ndio maana alipomwambia mme wake katika ile Ayubu sura ya 2 mstari wa 10, mkufuru Mungu ufe. Mke amepoteza utulivu, lakini Ayubu hajapoteza utulivu. Anamwambia mke wangu, je, umekuwa miongoni mwa wake wapumbavu? Je, tupate mema machoni pa Bwana? Je, tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Kanisa, haleluya. Kilichomsaidia utulivu. Alikuwa na utulivu. Ayubu angejichanganya tu, alikuwa anamkufuru Mungu, kwa sababu jaribu lilishafika hapa, limeshika hatamu. Ameanza kujikuna na vidole, kipele kimoja, mara vimeongezeka. Anachukua mti anakuna mgongoni, vimeongezeka. Mara anaanza kujikuna kwenye mgongo na ukuta, vimeongezeka. Mke anakuna huku, yeye anakuna huku. Jaribu limekuwa liko hapa. Mke anaambia mzee, bora ufe tu, kwa sababu katika hali kwanza, mume wangu, unajua katika hali nayokuona nayo, kufa utakufa, utoboi. Yaani hapa utoboi. Watoto washaondoka, kila kitu kishaondoka, alafu wewe kwa hali hii utoboi. Yaani sasa ili usiendelee na mateso, usiendelee na mateso. Mbona una jambo dogo tu? Yaani kumwambia Mungu tu, Bwana mimi kwako sasa hivi basi. Una ego ingi. Kuna shida gani? Kwa hiyo cheki, huyu amepoteza utulivu. Na watu wengi tunapopita kwenye jaribu cha kwanza tunapoteza utulivu. Umekutana na jaribu kazini, umeshushwa cheo, napoteza utulivu. Poteza utulivu. Umekutana na shida fulani, mahusiano yamevunjika, unapoteza utulivu. Umekutana na jaribu kwenye biashara, unapoteza utulivu. Ukipoteza utulivu utaanza kupelekwa pelekwa na watu kama wanavyotaka. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Ukipita kwenye jaribu cha kwanza, muombe Mungu akupe utulivu. Mwambie jirani yako, tulia wewe. Gonga bega, tulia wewe. Kanisa, haleluya.
Ukikosa utulivu ndio wanakuja watu sasa wanakwambia usipate shida, mimi mwenzio nina mtaalamu mahali fulani nisaidiaga, kanisaidia sana kwenye ndoa yangu, kwa hiyo naomba nikupeleke, lazima utashinda. Kwa hiyo ukipoteza utulivu utaenda. Ukipoteza utulivu ndio rafiki yako anakuja anakushauri kitu fulani, kushauri kitu fulani, ukipoteza utulivu. Amen. Kuna dada mmoja alikutana na jaribu, dakika 5 hapa. Kuna dada mmoja ameingia kwenye ndoa. Alipofika kwenye ndoa, wamesoma yeye na mume wake wote. Wamesoma yeye na mume wake wote mpaka chuo kikuu. Mpaka chuo kikuu. Sio anafika form 4 alafu anaruka anaenda chuo. Form 5 to 6. Chuo kikuu. Mpaka wanamaliza. Na wametoka vizuri. Wanarudi uraiani, wanatafuta kazi, kazi hakuna. Kwa hiyo walichokifanya wale waliamua kufunga ndoa. Walipoingia kwenye ndoa, huyu binti alikabidhiwa duka la kuuza na ndugu yake. Lakini alipomkabidhi hakumwambia kama duka ni la kwake. Alimpa duka akamwambia uza ili ulete tupate kuishi. Kwa yule dada akaipa anauza duka, hajui kama duka la kwake. Lakini alichokuja kushangaa, mbona amfuatilii kumuuliza chochote? Kweli kaenda lile duka. Sasa kilichokuja kuwa kigumu, mwanamke ndio akaja kuwa mwanamme. Yaani mwanamke ndio anatunza familia kwa sababu mwanamme ana kazi. Kwa hiyo mwanamme mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwanamke ndio apate hela, alipe kodi, ndio ale nyumbani, wafanye hiki, wafanye hivi. Kwa hiyo kule duka likawa linaisha. Hakuna kitu kinachoendelea pale. Kuna kitu kinachoendelea pale. Yule mwanamme naye kuna watu wana roho, kama ulinisikia kwenye redio nilikuwa nasema kabla ya kuolewa au kuoa chunguza ukoo unaokwenda. Yule dada ameingia kwenye familia ya watu wa kabila fulani, kwao, yani kuwa na wanawake watatu wa nne kitu cha kawaida, kwa sababu babu alikuwa na 6, baba akawa na 4. Kwa hiyo hata mama mkwe ukienda ukimwambia mama, ninapata changamoto, kuna mwenzangu kaingia kwenye ndoa, anakwambia mwanangu mmoja tu. Huku wako 4. Lakini anasema mama atakwambia hao ndio tabia yao. Tangu babu alikuwa na 6, mimi babako ana 4. Kwa hiyo huyo mmoja mwanangu vumilia tu, hata akija wa pili. Wewe madam tu huko kwenye ndoa, au wengine watakuwa naishia huko nje. Dada akakuta jamaa hana hela, hana hela na kazi hana, anamlisha na kila kitu. Lakini jamaa ana wadada huko mtaani, mpaka dada anapita kwenye aibu. Dada akashindwa kuvumilia, akapoteza utulivu, akaondoka kwenye ndoa. Alivyoondoka kwenye ndoa, amekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, anaanza kujutia kurudi kwenye ndoa. Maana yake angeendelea kukaa kwenye ndoa pale mwanzo, angekuwa na utulivu, angevumilia. Baadaye yule mwanamume baada ya mwaka mmoja yeye alivyotoka, akaanza kupambana, akapambana, akaenda kuzungumza na ndugu zake, wakampa gari, akaanza kuifanya kama Uber, akapata na kazi za kuanza kuzunguka na watu, kuna watalii, kuna kazi wanampaga, akaanza kuwa na hela. Mme ana hela, mke duka limekufa, yuko nyumbani. Anataka kurudi kwa mme wake. Mme anamwambia nipe miezi 3 kwanza niweke mambo yangu vizuri. Mara 3, mara 6, mara 12. Mpaka sasa kuna mwaka mmoja. Na unaenda kama mwaka wa 1.5. Amepoteza utulivu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na jaribu, chunga sana utulivu wako. Shetani akifanikiwa kugusa moyo wako, moyo wako. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Unapopita kwenye jaribu, shetani anakwenda kugusa moyo.
Anakwenda kukuonesha vitu kule ndani ambavyo huwezi, na kwa sababu huna utulivu, jaribu linakushinda. Jaribu linakushinda. Mwambie jirani yako hiyo ni mbinu namba 1. Mwambie tena jirani yako hiyo ni mbinu namba 1. Kanisa, haleluya. Na kama ulipoteza utulivu huko kwenye jaribu, Bwana atakupa utulivu wiki hii katika jina la Yesu. Sema tena amina. Na kama uliona jaribu linakwenda kukushinda na kutangazia wiki hii hautashindwa na jaribu, kuna mlango Bwana anakwenda kuufungua katika jina la Yesu Kristo. Ungempigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Tingisha bega la jirani yako, mwambie ukashinde majaribu kuanzia leo. Sema tena amina. Mama kwa miguu yako. Karabashaka. Dakika zangu 12 kama umeangalia saa yako zimefika. Hata ukinipa dakika 10 nitakufundisha. Haijalishi dakika ngapi, dakika 10, haijalishi tunafundisha dakika nyingi, sio kuelewa. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Nina haja na kila saa mandarabasaka awe zi mwingine ifa. Mwambie tena Bwana, nina haja nawe Bwana, nina haja nawe kila saa, kila saa, hawezi mwingine kunifaa, kunifaa. Yesu, Yesu, ndio Bwana nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwe niwezeshe Mwokozi wangu nakujiaji. Ita Yesu, Yesu, ndio Bwana nakuhitaji. Jesus, vivyo kila saa, iwezeshe Mwokozi nakuji. Ukiwa umeweka mikono yako juu, funika macho yako. Mimi sijui jaribu gani unapitia. Mimi sijui jaribu gani unapitia. Lakini pia hatujui utakutana na jaribu gani uko mbele. Hatujui utakutana na jaribu gani uko mbele. Ayubu wakati amekaa ni tajiri kabisa, ni tajiri. Kasome Biblia yako. Ni tajiri, alikuwa na mali, lakini akakutana na jaribu. Mwanamke aliyotokwa na damu, Biblia inasema alikuwa na mali nyingi, lakini akakutana na jaribu. Mandarabashaka yandarabasi. Mimi sijui unapita kwenye jaribu la aina gani, lakini nataka nikwambie Mungu anajua jaribu unalopitia. Mungu anajua jaribu unalopitia. Hata kama unapita mahali pagumu, hujamwambia mtu mahali unapopitia, lakini Mungu anajua mahali unapopitia. Wamama wenzetu ni rahisi kumweleza mtu jambo lake analopitia, lakini wababa wengi tunapita mahali pagumu, hatuna mtu wa kumweleza. Tumekaa na magumu tulio nayo, lakini Mungu anajua mahali unakopitia, na Mungu yuko tayari kukusaidia. Kandarabasaka. Ukiwa umefunika macho yako, mkono wako wa kulia inua juu, wa kushoto weka kwenye kifua chako. Mkono wako wa kulia inua juu, wa kushoto weka kwenye kifua chako. Mungu ninayekutumikia, Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tazama e Bwana watoto wako ambao e Bwana tumelisikia neno lako la uzima.
Kwa ajili ya majaribu ambayo tunaweza kukutana nayo kwenye maisha. Jaribu kwenye ndoa, jaribu kwenye biashara, jaribu kazini, jaribu kwenye uchumi, jaribu kwenye afya na maeneo mbalimbali. Mungu mtakatifu, tazama watoto wako, wenda katikati yao e Bwana, wapo ambao wanapita kwenye jaribu wamepoteza utulivu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, gusa mioyo yao tangu saa hii, wapokee utulivu kwanza, maana wakipokea utulivu, mioyo yao ikipokea utulivu, watachukua maamuzi sahihi, watachukua maamuzi sahihi. Mungu, pitia mioyo ya watoto wako, pitia mioyo ya watoto wako. Kama imepoteza utulivu, wape utulivu e Bwana, wape utulivu e Bwana, wape utulivu e Bwana, wape utulivu e Bwana, wape utulivu e Bwana. Zaidi yoyote, wape na mlango wa kutoka kwenye majaribu walionayo. Asibaki huyu mama kwenye jaribu alilonalo, mpe mlango. Huyu baba asibaki kwenye jaribu alilonalo, mpe mlango. Huyu kijana asibaki kwenye jaribu alilonalo, mpe mlango. Huyu binti asibaki kwenye jaribu alilonalo, mpe mlango. Kwa jina la Yesu. Kanisa tuseme amina. Thank you Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kesho Evening Glory. Kuna moto utawaka hapa. Mchungaji ameniomba siwezi kugairisha tunapohubiri sehemu nyingine kuna kitu tunapata. Siwezi kugairisha kwenda kwenye Evening Glory Tabata Kuu. Na alishahubiri pale. Siwezi kugairisha namna hiyo alafu nikaepo Kimanga. Lakini kuna kitu Mungu anataka kufanya. Mchungaji aliponiambia nilimuomba Mungu, Mungu akanipa amani pia. Na nakushukuru mchungaji. Baada ya Mungu kunipa kibali, tutashirikiana, tutakuwa na korabo yetu wiki hii. Amina. Mungu awabariki sana. Tukutane kuanzia kesho Mungu akipenda. Amen.
Makofi hayatoshi, makofi hayatoshi, mengi mengi, matatu mazito. Barikiwe na Bwana mtumishi wa Mungu kwa zamu hii, kwa siku ya leo. Mungu asikupungukie. Amina. Asante sana. Mpendo wangu, huu ni mwanzo tu na muda wetu ni mdogo. Karibu tupate muda mzuri kabisa wa kujifunza neno la Mungu kwa masifu ya jioni, na Mungu akubariki sana.